Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amemshukuru Rais wa Finland Mheshimiwa Alexander Stubb pamoja na mke wake kwa kufanya ziara nchini Tanzania kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Gwajima ametoa shukrani hizo leo wakati Rais Stubb alipotembelea soko la Machinga Complex jijini Dar es Salaam, ambapo alijionea uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na wanawake wanaosaidiwa na shirika la UN Women. Waziri Gwajima amempongeza Rais Stubb kwa kufika sokoni hapo na kushuhudia mafanikio yanayochangia kutimiza dira ya Rais Samia ya kuwawezesha wanawake wa Tanzania.
Nilichosema kwenye hii ziara ni kumshukuru Rais wa Finland pamoja na mke wake kwa kutenga muda wa kuja kufanya ziara nchini Tanzania akiwa amekaribishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini bado akaona haitoshi, aje ajionee maendeleo ya wanawake yale ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyasema, na yeye kama tunasema championi, kinara wa dunia kwenye eneo la uwezeshaji wa wanawake. Kwa hiyo tukamshukuru kwa kuja hapa. Amejionea mambo makubwa ambayo yanafanyika nchini Tanzania katika kutimiza au kufikisha ile ndoto ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwaendeleza wanawake, akiwa anashirikiana serikali yake pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa UN Women ambao wamekuwa wakitoa mafunzo kwa ajili ya wanawake hawa wajiendeleze vipi, lakini pamoja na serikali ya Finland ambao amekuwa ni mshirika wa nchi hii miaka 60 iliyopita. Kwa hiyo ameona wanawake wakisema wao wenyewe, wakionyesha bidhaa zao wao wenyewe, wakijieleza mafunzo walioyapata, jinsi ambavyo wanatengeneza hizo bidhaa na jinsi gani wanayafikia masoko. Amewasikia, amewaona. Kwa hiyo ilikuwa ni shukurani na pia kumuomba basi tuendelee na ushirikiano huu ambao umeendelea miaka mingi, na wanawake hawa wakasema basi na wenyewe waende wakajifunze kwa wenzao wa Finland, ambapo wametoa maelekezo mazuri sana Mheshimiwa Rais wa Finland kwamba kupitia wawakilishi wao ambao wako nchini Kenya, basi kupitia UN Women na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tuanze mawasiliano ili wanawake wetu hawa wasiishie tu kuishi humu Tanzania wakisema wamefanikiwa, wakaone na wenzao kule wanafanya nini. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumleta mgeni huyu nchini Tanzania, lakini na shukurani kwa ugeni huu kwa sababu umekubali kutenga muda wa kuja kujionea kile ambacho tunakiimba, maendeleo ya wanawake kupitia majukwaa yao ya uwezeshaji, na wanawake wenyewe ndo hawa hapa.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa soko la Machinga Complex wameeleza furaha yao kwa ujio wa Rais Stubb, wakisema kuwa ni ishara ya kuthamini kazi na juhudi zao.
Tunashukuru sana kwa mgeni wetu Rais wa Finland aliyekuja leo kuangalia kazi zetu tunazozifanya hapa Machinga Complex, na hasa kina mama wapika batiki. Tunapika batiki wenyewe kwa mikono yetu sisi wenyewe. Nitizameni mimi hapa, nimeanza kutengeneza batiki nikiwa niko msichana na sasa hivi niko mtu mzima. Lakini haitoshi, tupo na watoto wetu tunaowafundisha. Si kwamba tuache kazi hizi wakati tumeshakuwa watu wazima zikawa hazifanyikizi tena, lakini tumewafundisha pia watoto wetu na watoto wengine pia tunao hapa Machinga Complex. Na pia katika uongozi tunajiamini. Mama Samia Suluhu Hassan, umetufundisha kujiamini sisi akina mama, lazima tugombee nafasi za chini hata mpaka za juu. Tunajiamini kupitia kwako wewe. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia, tumeshukuru sana kumwalika rais wa Finland kuja mpaka hapa, na amekuja kwetu hapa Machinga Complex, na tunamshukuru meneja wetu, meneja Stella, ni mama mpambanaji, ni mama aliyetupambania sisi katika soko hili la Machinga Complex, na mpaka sisi hata kuangalia hawa kina mama wa batiki tumejulikana sehemu tofauti, hata wote wanaotengeneza mikoba, viatu, wote sasa hivi soko la Machinga Complex.
This is the final station of our state visit. We do have farewell ceremonies taking place a little bit later with Her Excellency.
Well, I think this is a wonderful way to end our trip. It shows so much appreciation, camaraderie, partnership, and happiness.
Naye Rais Stubb ametoa pongezi kwa kazi nzuri zinazofanywa na wafanyabiashara hao, lakini pia ukarimu wa Watanzania kwa ujumla.
And it's very concrete because it kind of combines five things, which for me are a recipe to success. Number one, women. Number two, entrepreneurship. Number three, Tanzania. Number four, Finland. And number five, the UN. So all we can do is we can really succeed in this. And thank you so much for the gifts. Thank you for hospitality, and good luck with everything.
Mtazamaji wa SAT Media, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la SAT Media, lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la SAT Media. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Emmanuel Paul.